Amanda, mambo.
Mimi hapa. Poa.
Kwa hiyo kaamua mjibu Zuchu. Zuchu anahangaika kumtafuta Amanda, kumbe upo hapa.
Amanda mimi hapa.
Haogopi mtoto wa kike.
Ulifikiria nini kwanza kurudisha majibu ya Zuchu?
Mimi nilifanya kwanza challenge ya Zuchu ile yenyewe niliposti kwenye TikTok yangu. So TikTok huwaga na mtindo wa kufuatilia TikTok yangu usiku kwamba imefikia wapi.
Wapi? Yes.
Katika kuangalia nikasikiliza ile challenge nikaona mbona kama huu wimbo ni swali ambalo linahitaji jibu. Kwa hiyo nikaona kwa nini sijaribu kuandika, na nilivyoandika nikamsikilizisha rafiki yangu akasema ni kitu kizuri, kwa nini kesho tusiende studio? Then ndo hivyo nimeitoa imeenda.
By the way, hongera sana kwa sababu nimeona baada ya kupost kwenye page yako Zuchu akaenda akacomment, na sio Zuchu tu, watu maarufu mbalimbali.
Yeah.
Nikamwona director Hanscana pale. Hivi hamjazungumza chochote kwanza? Labda mnaweza mkafanya na nyie visualizer ya majibu. Majibu ya Zuchu. Hamna chochote ambacho mmezungumza na Hanscana?
Hamna chochote ambacho nimezungumza naye, lakini natamani sana hata nifanye remix.
Okay.
Okay.
Yeah.
So far mbali na Zuchu kucomment, kuna chochote amefanya labda ndugu yangu tufanyeje tuingie studio?
Hapana, hajanitafuta, nimeona tu nimepostiwa kwenye ile fan page yake ya GPG. Yeah, lakini yeye kama yeye bado hajanitafuta.
Lakini pia mimi naona hata hicho ambacho amekifanya ni kikubwa.
Kikubwa.
Kuna wengine unaweza ukaonesha support, ukashow love na wakabunda, ni kama hawajaona.
Yeah, kweli.
Ila Zuchu always huwa ana support. Yaani ukifanya kitu chake na kikimfikia, always anaonesha support sana
Big shout ziende kwa Zuchu by the way. Mzangu
Yeah, kweli.
sana.
vipi?
Kama kawaida sana tu.
Unyama? Wewe unaenda kama nani mzangu?
Bana, mimi naitwa Mizo.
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 Yeah.
Unaimba?
Yeah, naimba Bongo Flava.
Mike tulize hapa, maneno yanapishana. Unaimba Bongo Flava?
Yeah.
Kwa nini umeamua kuchagua Bongo Flava?
Ndo mziki ambao naupenda, afu unachanganya afro.
Okay. Oh yeah. Sasa mimi na swali moja kwa wote sisi humu ndani. Sawa, eh? Tuanzie kwa mwanangu pale. Au tuanzie kwa Amanda. Nadhani ndo inakuwa vizuri.
Who is Amanda?
Kwenye mahusiano unaangalia kipi kati ya mapenzi ya dhati au pesa? Yaani mwanaume akiwa hana hela lakini anakujali, au mwanaume akiwa ana hela afu anakujali kawaida.
Akiwa ana hela afu anajali kawaida.
Yaani ana hela lakini anakujali kawaida. Afu hana hela mamtu umekula anakujali sana yani.
Mwenye hela anajali kawaida.
Mwenye hela anakujali kawaida.
Anajali, maana inabidi, yani mtu mwenye hela maana anakuwa busy na biashara. Mimi pia sitaki kubana bano.
Je, kama ni hela za urithi?
Haijalishi, hela ni hela tu.
Hilo nalo swali.
Hizo haziko bize ndugu yangu, zinaingia tu.
Hata zikiwa za majini ni hela, ni hela tu. Yani hata uwe umepataje, imradi ishaitwa hela ni hela.